E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na mwendelezo wa chats ambazo GIGYMONEY bwana akaweza kuzi achia hizi chats ambazo zinamuonesha GIGYMONEY bwana akiwa na chati na Mange Kimambi kuhusiana na mchongo wa Mange Kimambi kutaka kumpa kazi GIGYMONEY, lakini GIGYMONEY akawa amekataa kwa sababu zake maalum ambazo pia akaweza kuzielezea hapa. Na GIGYMONEY anasema hii ndo sababu ya Mange Kimambi bwana kumchukia GIGYMONEY mpaka leo. Unaona bwana, kumchukia GIGYMONEY mpaka leo. Sasa tulikomea hapa ambapo Mange Kimambi amemwambia kuwa anataka ampe kazi awe kama hosti, yani anawazukia mastaa popote walipo, then anawahoji fulani vitu fulani fulani, basi anamtumia just for 5 minutes. Sasa hapa GIGYMONEY akasema kwamba nimekuelewa, lakini nadhani sio rahisi dada Mange. Mange Kimambi akamwambia kweli ni ngumu. Na GIGYMONEY akamwambia kwamba you know why ni ngumu, mimi Bongo nao Ivana nao hawafiki hata 10 kwa hao mastaa, then hawawezi kunijibu maswali na wajua kindakindaki, watanivimbia tu alafu nitapigana. Naona bwana. Sasa Mange Kimambi akaja akasema du, nimecheka kweli. GIGYMONEY akamwambia kwamba mimi am a temper person. Naona bwana. Na Mange Kimambi akamwambia kwamba unajua nini Gigi? Anasema kwamba you just get creative, sio lazima kwamba sio lazima udili na hao mastaa, kuna issue kibao za kudili nazo. Na GIGYMONEY akamwambia kwamba yes, that is true. Anasema kwamba okay then I need a script na strategy sister. Sasa kwamba I know nikiingia mtaani sikosi story. People suffering on street man. Naona bwana. So hapa akamwambia kwamba bwana nipe tu script pamoja na strategy sister. Kwa sababu najua nikiingia mtaani siwezi kukosa story, watu wanasafa huko kwenye mtaa. Na Mange Kimambi akamwambia kwamba oh, yes, nataka nikupe kipindi kama hiko, nataka nikupe kipindi by the way, hapa GIGYMONEY akaendelea kwa kusema kwamba girls wanadanga kwa kuamini celebrity wana pesa. Naona bwana. So hapa manake GIGYMONEY alikuwa bado anaendelea kwa kusema kwamba akiingia mtaani akose story, watu wanasafa sana huko kwenye streets, kwenye street. Sema kwamba girls wanadanga kwa kuamini celebrity ni wana pesa. Na Mange Kimambi akamwambia kwamba yes, nataka nikupe kipindi kama hiko hapo, Paza Sauti na GIGYMONEY. Utakuwa unadili na issues za watu, watoto wanaobakwa, wanawake wanaopigwa, malaya mtaani, yani issues za kwenye jamii. Yani you just be creative. Kipindi ni once a week. Maana yake kipindi kitakuwa kinaruka mara moja kwa wiki. Na GIGYMONEY akamwambia kwamba nice idea. Unajua Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba so kila wiki lazima uwe na show moja. GIGYMONEY akamwambia kwamba alafu kubwa. Mange Kimambi akamwambia kwamba yep. Sasa kwamba I think hii itakuwa ni good show for you na watu pia wataona another side to you. Anasema kwamba utakuwa na kameramani wa ofisi. Naona bwana. Sasa GIGYMONEY akamwambia kwamba okay, sasa hivi unaijua WhatsApp yangu? Anasema kwamba una WhatsApp yangu, tuamie huko. Mange Kimambi akamwambia kwamba no, naomba nipe. GIGYMONEY hapa akasema kwamba I got you. Nataka tu niongee na management yangu then we go forward cause nimeipenda idea pia. By the way, hapa GIGYMONEY anasema kwamba na sijakupa namba yangu, anasema ilikuuma sana mnuka ubongo wewe. Anasema kwamba ukiishiwa hela posti tena video zangu, maana huku kwetu hamna ex, so unawasaidia sana vijana wa Bongo. Unaona bwana. Sasa hapa GIGYMONEY anamwambia na ukiona imekuuma sana posti video zangu kwa sababu huko Bongo hakuna ex, so utakuwa umewasaidia sana vijana wa Bongo. Unaona bwana. Sasa hapa baada ya GIGYMONEY kuwa amesema kwamba nataka niongee na management yangu then we go forward because nimeipenda idea. Sasa Mange Kimambi akamwambia kwamba okay poa, Okay poa. Sasa naomba unijulishe kama upo serious na uko tayari kufanya, then tuanze immediately. Akaja akamwambia kwamba ila unajua kuna watu tutaenda kuwafanyia interview na inabidi tuwape chochote. Mimi nina roho ndogo, we acha tu. So hapa GIGYMONEY anamwambia Mange Kimambi kwamba inabidi pia aandae bajeti ya kuwa anampa GIGYMONEY wanapokuwa anaenda kushoot, basi wale watu ambao wanafanya nao interview awe anawapatia chochote kitu. Unaona bwana, tumsikilize GIGYMONEY kwa wale ambao hawajamsikiliza.
Snap Mange baba wewe na kunyonya huko ufunguni. Kakae kapeleke huko kwa yatima. Post snap Mange Kimambi anachukua anapost kwenye app. Hivyo wewe una akili wewe. Mimi si post kisa sasa mimi si star, atamposti nani? Watoto wameisha trending number 1 ni mimi. Kwa mamake anasubiri season 2 mbwa. Nipe wiki vizuri. Apost atatoa wapi habari? Alafu mimi siwezi kutubu. Kisa cha antukane mpaka anakufa ule mbwa. Si tubu. Eti nakupenda Mange, mimi sikupendi kuma. Nipe wiki vizuri. Apost atatoa wapi habari? Alafu mimi siwezi kutubu. Kisa cha antukane mpaka anakufa ule mbwa. Si tubu. Eti nakupenda Mange, mimi sikupendi kumama. Eti nampenda Mange, unampenda Mange kudhalilisha miaka 6. Sikupendi. Ukifa baby mimi nafanya kigodoro na ikamsta siku 3 Lushalo. Msiba Mange siku 3 Lushalo, mpumbavu. Na mitoto yake yenyewe michoko bendera. Nisiongee uongo, yani kuna master wenzangu wanamsupport Mange. Yani wametoka kwenye moyo wangu, ni vile tumeadiana, lakini yani kilingi cha moyo wangu you don't exist oh. Na kama ulisi uchi wangu mimi mposti, mimi naposti mwenyewe. Na treki na yani mimi nilianza kujulikana nikiwa mtupu kwa mdeji. Ila mtu ambaye simjui huje kumsaidia kwenye ustaa. Wewe umemposti leo nani Wema, mnateteana. Hao ndio wanakuhofia mimi. Mimi sio Wema Sepetu, sio Hamisa. Sina sikupe exclusive, wewe endelea kupata habari moto moto, kuchukua habari nyeti. Kwa dada kuishi bila mimi anaweza, angeniacha, hawezi. Hawezi. Na wiki hii nahisi na ngoja na posti sasa hivi. So wiki ngoja na posti hapa, angalia posti na kwa dada kuishi bila mimi anaweza. Nilivyoposti nikamwambia hivyo na WhatsApp yangu. Sababu tunaongea sana Instagram, mimi siingii kila saa nakuta message bibi tunao mingi. Eti alikuwa anataka kufungua show na mimi kutetea wanawake wanaobakwa, wanaodhalilishwa, ila yeye ndo kanidhalilisha mimi. Kwa sababu mimi nimekataa, hana hela kunilipa. Yaani mimi ningejifanya namsaidia mtu kabakwa, mimi mwenyewe nabakwa kila siku mende. Msenge nini oya, utanisambaza sana, sifanye kazi ya 800,000, milioni huna, bilionea mavuzi. Yaani bila mimi usingekuwa bilionea. Long story make it short. Bilionea akasemaje, sio na kulipa 800,000, kama mimi 800,000 haitoshi. Ongeza ongeza milioni, sio nikikupa milioni uje asubuhi unatoka. Yaani mimi niache kukaa snap na post watu kichupi changu nionge maneno kia kia nichane wigi na kulivua nikakae ofisi ya Mange. Yule nyie anaumwa. Wewe mtu babako anafilwa unavuuzimi. Hii sio mzima, sitaki kufanya kazi nayo, sitaki. Bora niwe yogo. Nimpe content ya hapo. Nilivyoomba mwenyewe nilikuwa namheshimu sababu simjua nijui. Yaani namuona msenge baridi mtu anaye ovyo afu ana maisha. Kwa nikanamwambia yeye, dada yangu ongeza ongeza nikusaidie app yako ikue. Kumbe nilivyomkatalia nilinunua chuki. Bibi alilipa watu mpaka kuja, yaani alitoa hela. Wewe katoa na wanao na picha za wako na baba yao na bendera nitapost leo. Leo nimemka na wewe, kumbe utafuta habari zangu mimi nina zako.